Beti, kuulize kitu.
Bila shaka.
Hivi unanipenda kama unavyompenda Viola?
Unajua ng'ombe, nakupenda sana kuliko hata wewe Viola.
Mm. Mm.
Serious.
Mm. Kweli?
Yeah. Unajua umekuwa special sana katika maisha yangu. Yaani kama maua venye kwenye bustani, unahitaji kumwagilia maji na kustawisha vizuri ili yapendeze na watu waweze kuyavutia. Ndio kama hivyo hivyo unaweza kunipenda wewe.
Mm. Mm.
Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Njoo.
Habi!
Aviola.
Sitaki kuamini Habi!
Sio hivyo Aviola, sio hivyo.
Kwa nini Habi unanifanyia hivi Habi? Mimi mbona nakupenda Habi?
Tulia, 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 tulia.
Yule kazoea kutembea na mwenza wake.
Sio hivyo Aviola.
Kwa mimi na Viola nampenda nani? Mimi sikuachi.
Nilikubali sina kidogo changu nikajinyima nikupe. Lakini ndo unanilipa Habi. Siamini. Niliwasaliti hadi wazazi wangu ili niwe na wewe Habi. Umenifanyia nini Habi mimi?
Aviola, shetani tu shetani.
Ah, we, shetani nini?
Mimi nilikupenda sana Habi.
Cha usiku nini cha usiku?
Hem, tulia hapa. Tulia, yule ana chake hapa. Mimi ndio nishakumiliki, yaani mimi sikuachi.
Lakini cha usiku.
Ndio ushasema sikuachi.
Aviola.
Aviola, Aviola, amka Aviola.
Aviola. Aviola.
Aviola. Aviola.
Amka.
Kocha usiku. Vipi? Dada samani. Jamani, naomba dakika mbili tu nikaongea naye dada.
Amina, je, huoni kama ni mgonjwa?
Sawa nalijua hilo lakini na maagizo yake nakuomba kwa kweli. Please nakuomba mimi narudi sasa hivi hata sichelewi.
Basi sawa, ngoja situanguliage.
Sawa, haina shida. Yaani shoga yangu basi nilivyokukuta hapa. Huyo mdogo wako yupo sehemu gani?
Yuko nyumbani. Vipi?
Alafu alipokuja kukwambia nini?
Kaja akasema kakimbizwa na maaskari kulingana na nguo zake zile alizovaa fupi, alijua changudoa.
Amna cha kufukuzwa na maskari wala cha maskari. Mdogo wako kafumaniwa. Kwa ninavyokuambia tena na mwanaume wa mtu upo shoga.
Mdogo wangu mimi huyo huyo cha usiku.
Huyo huyo mdogo wako huyo cha usiku kafumaniwa. Tena mwanaume wa mtu shoga yangu. Sijui umenipata. Habari ndio ujumbe nishakufikishia mdogo wako malaya. Shoga yangu jani waya wagonjwa.
Ni kweli dada, tumetoka hospitali, kuna misunderstanding ilitokea kidogo ndo akazimia, lakini baada ya kwenda hospitali mdogo wako anaonekana tatizo kubwa sana.
Tatizo kubwa?
Ndio.
Tatizo gani kubwa?
Kiufupi figo zake mbili zote zimefeli.
We.
Ndio. Lakini katika hali hiyo daktari mimi amenipima, amesema kwamba nina uwezo wa kumsaidia kinamna moja ama pengine. Yaani damu yangu mimi na yeye ina match kiufupi.
Ah, basi sawa, hilo jambo la heri Abi.
Hapana. Siwezi kumsaidia kutokana mimi na figo mbili tu. Sasa nikitoa moja, mimi nikibakiwa na moja nikiwa na matatizo, na mimi si nitakufa.
We Abi.
Nini?
Hayo maneno yanakutoka wewe?
Kumbe nani? Kuna mtu mwingine nyuma yangu huku? Ni mimi ninaongea hayo maneno. Kiufupi.
Lakini Abi, ule si mpenzi wako eh?
Sawa, najua ni mpenzi wangu, lakini kwa hilo hapana bwana. Siwezi nikatoa figo yangu mimi nikampatia yeye. Nikibakia na moja tu ya ziada, nafikiri nafanya hivi. Nikipata mimi magonjwa, si nitapotea? Siwezi kiufupi.
Lakini Abi, kumbuka wewe ni mpenzi wako na mnapendana, msaidie basi mwenzio.
Lakini nini? Lakini nini sasa? Licha ya kumpenda au kutompenda, hiyo haijalishi. Siwezi nikatoa figo yangu mimi kiufupi. Hivyo tu yani. Tafuteni msaada mwingine. Mimi sina msaada mwingine wowote yani. Naondoka hivyo.
We Abi. We Abi. Jamani. Kwa vijana wanapendana tu wakati wa raha eh? Wakati wa shida wanakimbiana. Jamani.
Karibu Chaupea mtaa huu. Vipi kwanza Viola anaendeleaje?
Yaani huyo Aviola huyo. Hatari. Aviola anaumwa. Tena umezo matatizo tena makubwa. Mtoto wake ungekufa, wewe ndio ungejulikana. Upo?
Anaumwa?
Tena figo zake mbili zote zimefeli. Habari ndio yani angekufa, ushukuru Mungu mzima, ungeonekana tu mpenda wewe. Upo shoga?
Jamani. Kwani Abi ameshindwa kumsaidia?
Huyo Abi sasa. Analo mbaya hatari. Amesema tena. Bora angekuwa mamake ama babake kweli angemsaidia, ila sio kusaidia mwanamke. Upo?
Jamani, Abi mbona anakuwa tabia mbaya? Mimi mbona nampenda sana Viola.
Wewe ungempenda wewe Viola, ungetembea na bwanake.
Shoga yangu ni shetani tu.
Unafiki tu. Tuachane nayo. He, unajipia gani shoga yangu?
Hamna, mimi sina lolote, mpe tu pole.
Na wewe na chef, mimi nikajua una cha kuniambia, hebu niache mimi niondoke. Nikajua unajipe, niache.
Abi. Tunaenda hospitali baba.
Hospitali? Kufanya nini?
Kuhusu lile swala langu la afya na afya yangu.
Unajua unachekesha sana. Aviola, nikwambie tu kitu. Siwezi kutoa figo yangu nikakugaia wewe. Yaani nitoe figo yangu mimi. Haya, nishakugaia wewe. Mimi ndio imebaki moja. Haya, na hii moja ndio kama mbovu, kwa hiyo mimi nife. Siwezi kukupa figo yangu. Alafu usichokijua, nyinyi wanawake tuko ajili ya starehe. Siwezi kutoa figo yangu kifupi. Hivyo yani.
Abi, kwa huwezi kunisaidia mimi?
Ila kama nilivyokuambia kwamba siwezi kutoa figo yangu kukugaia wewe. Nikugaie wewe. Alafu mimi nitaishi vipi? Siwezi. Never.
Chini ya miguu yako nisaidie mimi.
Unaonekana ni mrembo sana. Lakini sasa nikwambie tu kitu kimoja kwamba siwezi kukusaidia. Kwani wewe una ndugu wa kusaidia wewe hadi mimi? Eh? Una ndugu wa kusaidia hadi mimi? Waning'ang'ania ng'ang'ania mimi. Huna max huko nyuma wa kusaidia hadi mimi? Mimi wa kumsaidia labda mamangu mimi tu. Lakini sio nyinyi wanawake.
Kwa chini ya miguu yako Abi.
Sikia, nikwambie tu. Kiufupi siwezi kukusaidia.
Abi. Abi kweli Abi huwezi Abi. Baila, najua nilikukosea, naomba unisamehe.
Lakini Baila, najua unaelewa kinachonisibu, maana huu mtaa wote hamna asiyejua hali ninayopitia. Kwa naomba unisaidie, maana hamna mtu mwingine kusaidia zaidi yako. Kwa sababu mwanzo wa mahusiano yetu tulivyopima damu zilikuwa zinaendana.
Aviola, mimi najua Bi kakataa kukusaidia. Na ndio maana ukaja kunifuata mimi. Aviola, sisahau tu ulionifanyia. Ila sawa, tusahau yaliyopita. Mimi nitakusaidia. Figo zangu zote zipo kamili, hazina tatizo lolote. Kwa mimi nitakusaidia, ila nakusaidia tu kuwa na mahusiano na mimi tena sahau. Basi sawa, kesho njoo nifuate asubuhi ili tuelekee hospitali.
Mzee Samani, unaweza kunisaidia mayai 7 hapo?
Ah, mayai 7?
Ndio mayai 7. Nifungie? Ah, baby.
Tulia Abi.
Umepatwa nini wewe?
Hivi Abi, kwa nini wewe unakosa
Unamaanisha nini?
Eh?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani upo lazi kumwacha Viola afe eti kwa ajili yangu? Mimi sikupendi Abi.
Nini?
Mimi sikupendi.
Unipendi?
Sikupendi Abi.
Kwa ina maana ulitaka kuchezea hisia zangu, si ndio?
Sio unataka kuchezea hisia zako. Wewe mwenyewe pia mbona mchezea hisia za Viola? Eh? Yule ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anakupenda. Hivi Abi wewe ulikuwa unakosa pa kulala, una pa kula. Yule si alikuwa anakufanyia vitu vyote hivi. Mimi Abi sikupendi. Mimi kwangu mapenzi sio hisia, mapenzi ni pesa. Si unanielewa? Kwa hiyo jua hivyo tu, sikupendi. Nakushauri tu nenda kamsaidia Viola. Yule ndio mwanamke pekee ambaye anakupenda na anahitaji kuwa nawe katika maisha yake. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Unaweza kaenda.
Zingatia hilo.
Mjomba, nimeshakwambiwa iwe mbichi iwe mbivu, Aviola mimi namsaidia mjomba.
Wewe hakuna kumsaidia Viola. Ulilia kisa mapenzi wewe mbwa wewe. Sasa nasemaje? Ukimsaidia Viola mimi naenda kulia kwenye kaburi la mamako.
Mjomba, wewe kae kwenye kaburi la mama utajua wewe mwenyewe. Mimi nishasema namsaidia Viola.
Wewe ulilia kisa Viola kwenye mapenzi. Leo hii Viola hakuna kutoa figo. Hakuna kumsaidia Viola, nimeshaongea. Mimi ndo mamako nilobaki ujue wewe.
Mjomba, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana mjomba, ila kwa hili utanisamee. Fanya unavyojua mwenyewe. Hata ndugu ukifa sawa, namsaidia Viola.
Mimi ndo mama yako ujue wewe. Wewe jichanganye, katoe chochote kwenye mwili wako. Hakuna kutoa. Wewe niangalie sura mbaya kama macho yangu. Ola kutoe figo.
Mjomba, hivi tunaongea umeelewa au ndo huku na huku basi?
Mjomba, sio kama sijakuelewa. Ila nilichoamua nitamsaidia Viola mjomba.
Wewe kwani kisa mama yako kafa au ndo unanitesa?
Yaani kisa mamako kafa, mimi tena basi unanimudu, ndo unanitesa mjomba. We mapenzi wenzio kina Samsoni huko, Delila kakata nywele zile, we nani?
Mjomba, nimeshakwambia mjomba, msimamo wangu upo pale pale, lazima nimsaidie Aviola mjomba. Mbona unielewi?
Wewe umekosa kumeza mividonge ujue wewe. Mimi nimekuokoa wewe kwenye kufa mjomba. Mjomba wewe ulitaka kufa kisa Viola. Leo hii eti nampenda namtolea figo. Basi sawa. Unataka mimi nibaki na nani hapa duniani?
Mjomba, yale yote yameshapita na mimi nishasahau. Mimi najenga maisha ya mbele.
Kwani wewe shida nini? Huyu Aviola kakupa nini ambacho wanawake wengine haupati kwao?
Mjomba, hujui kiasi gani nampenda Aviola.
Sasa hivi mimi nakupa lazi. Wewe Aviola kakufanya wewe unywe vidonge, kakukataa hapa, mimi nimekuokoa nusu ufe. Leo nini mapenzi na Aviola wewe?
Mjomba, nimeshakwambia. Kwa namna yoyote ile lazima nimsaidie Aviola. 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 Najua umesikia maongezi kuanzia mimi na mjomba. Lakini ni maongezi ya kawaida tu Aviola. Nimeshakuahidi nitakusaidia. Aviola. Naomba unielewe.
Baila, niache tu nife, eh? Nitakugombanisha na ndugu zako bure. Niache tu nife Baila, niache.
We mwanamke mwache afe.
Aviola! Aviola!
We mama kafe salama, mimi nije kwenye msiba.
Aviola! Mjomba, unaona sasa?
Kakukataa mwache. Ndani. Ndani kalilie huko. Sura mbaya, kufa ufi.
Dada,
Niambie mdogo wangu.
Naomba nikuachie maagizo haya.
Maagizo gani tena?
Naomba mwambie Baila.
Mwambie nini?
Anisamehe kwa yote niliyomkosea. Na nampenda sana.
Hebu ngoja kwanza. Unapoongea hivyo unamaanisha nini?
Dada, hali yangu sio nzuri. Naona siwezi tena endelea kuishi.
Aviola. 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 Aviola, basi acha hivyo. Ndugu wangu. Ndugu wangu, basi acha utani. Aviola. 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 Aviola, usiniache mdogo wangu. Usiniache Aviola.